TAIPEC ni Tanzania Investment Promotion Exhibition and Conference. Kwa maneno ya Kiswahili mafupi, madhumuni yake ni kuwaunganisha wenye miradi na wenye mitaji. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaitambua miradi ambayo inatafuta mitaji. Mitaji inaweza ikawa kwa njia ya wawekezaji, inaweza kwa njia ya mataasisi ya fedha. Baada ya kuitambua ni miradi ya kiserikali au ya watu binafsi, tunaifanyia kazi kwa kuyaandikia, kuyatengenezea maandiko ambayo itawavutia wawekezaji au wenye mitaji, na baada hapo tunaiweka kwenye website yetu ambayo ni www.investmentpromotion.co.tz. Kwa hiyo wawekezaji na wenye mitaji wanaweza kuiona ile miradi kabla ya siku kubwa ya Novemba 14 mpaka 16, ambapo tutakuwa na maonesho makubwa ya kuwakutanisha wenye miradi na wenye mitaji. Na mwezi huu wa Novemba itakuwa ni event ya siku tatu, tarehe 14 mpaka tarehe 16. Na kazi yetu na jukumu letu kubwa kwa sasa hivi, kama mlivyoshuhudia leo, mabalozi wa nchi karibu zote walikuwepo kwenye mkutano wa leo, ambapo tumewaita wa mabalozi kuwaelezea madhumuni ya TAIPEC na event inakuja mwezi wa Novemba, kwa ajili sasa ya kuwaomba waweze kutusaidia kufikisha salamu kwao, ili wafanye biashara na wawekezaji kutoka kwenye nchi zao waweze kuja kwenye event ya Novemba kati ya tarehe 14 na tarehe 16. Kwa taarifa za haraka haraka, mabalozi ambao wamefika hapa au mabalozi waliowakilishwa walikuwa takriban 42 kwenye nchi 42 kutoka balozi zote zilizoko hapa. Tuliwaalika mabalozi nadhani kama 55 hivi, lakini 42 wamefika. Kwa hiyo kwetu hiyo ni mafanikio makubwa sana. Miradi tulio tayari tulikwisha kwenye website sio mingi kwa kweli, lakini tuna kazi kubwa sana, kwa sababu tunachokifanya sasa hivi ni kunaweza kutumia neno la kimtaani, tunajaribu kuamsha Watanzania. Watanzania tumekuwa tunajua kulalamika kwamba hatuna mitaji, taasisi za fedha, masharti ni magumu, lakini kufanya mradi sio lazima ufanye na pesa zako au uchukue pesa kutoka taasisi ya fedha ikiwa na maana ya benki. Kupata mtaji ni pia vile vile kupata mwekezaji ambaye anakuja anakuwa ni partner wako kwa ajili ya kuweza kufanya mradi wako. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, tumeshirikisha wizara zote, tumeshirikisha mikoa yote, na ikiwa na maana ya taarifa ziwafikie mpaka wakurugenzi wa halmashauri ili waweze kutuletea miradi ya kiserikali na miradi ya binafsi ili tuweze kwa sasa kufanya kazi kubwa hiyo ya kuwaunganisha na wawekezaji na wenye mitaji.
Kampuni ya magazeti ya Daily News imeamua kudhamini tamasha hili la TAIPEC, tamasha ambayo itafanyika mwezi Novemba, ambapo itakuwa mahususi kwa ajili ya wanaotafuta mitaji kuweza kupata, ambao pia wanahitaji kutoa mitaji katika shughuli mbalimbali za kiuchumi hapa Tanzania. Kampuni ya magazeti ya serikali imeamua kuchukua jukumu hili ili kuweza kuhabarisha wananchi na kuwataarifu na kuwahamasisha pia kuandaa maandiko yao ambayo wanaweza wakayaweka kwenye mtandao wa TAIPEC ili wale ambao wanaona kwamba wanaweza wakajiunga kwa pamoja kuchukua fursa hizo waweze kuungana nao. Lakini pia kwa kampuni yetu hii ni fursa kwa sababu kampuni ya magazeti ya serikali imebadilika, si kampuni ya magazeti tu ya serikali inachapisha Daily News na Habari Leo na Sport Leo, lakini pia tunahusika na shughuli nyingi za kutoa ushauri kwenye mambo mbalimbali ya biashara, lakini pia tunatoa machapisho maalum, documentaries, vile vile tunaweza kuchapisha promotional materials kama banners, t-shirts, calendars, magazines, vitu vyote hivyo tunaweza tukachapisha. Lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii, Tunaweza kuhabarisha watu wengi zaidi. Kwa sasa hivi tuna subscribers zaidi ya milioni 1 katika mitandao yetu yote. Kwa hiyo hii ni fursa kwa sehemu zote mbili, watafutaji mitaji na watoaji mitaji, kuweza kujua wadau wako wapi. Kwa hiyo TSN ni yako. Tafadhali subscribe kwenye channel hii.